Tukio hilo la tanzia lilifanyika katika mtaa huu wa Nyayo, eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi. Inasemekana kuwa ofisa huyo wa upelelezi alijifyatulia risasi hadi kufa baada ya jaribio la kumuua mpenziwe pamoja na mwanawe kukosa kufaulu. Walioshuhudia wanadai kuwa ofisa huyo alimfumania mpenziwe kwenye kilabu moja akiwa na marafiki wa kiume.
Leo nilikuwa nakuja kwa nyumba, nilikuwa nimetoka kwa duka pale kununua maziwa, nikasikia milio ya risasi. Kukuja hapa watu wameshtuka, wameenda ile pande ingine, yani hata manyumba unasikia watu wanapiga manduru na makomosho. Marehemu ni kama alijimalizia.
Inadaiwa kuwa marehemu alifyatua risasi mara 4 kwenye mlango wa mpenziwe mwanawe alipokuwa amejifungia ndani. Majirani wanasema kuwa wawili hao wamekuwa wakizozana kwa muda.
Wamekuwa na mavurugano of late. Kama wakati mwingine unasikia mpaka mwanamke anatoka kwa ile dirisha ya bedroom anasema nisaidieni, nisaidieni, lakini majirani wote walikuwa wanaogopa. Unajua hizi ingilia maneno ya boma ya mtu.
Hata hivyo, mpenzi wa marehemu hakuzungumza na wanahabari. Diana Kendi, QTV.
One.